When most countries in this region had the deliberate policy of keeping freedom fighters. This region owes to Tanzania in many ways. The African Liberation Committee was housed in Tanzania, Dar es Salaam. And all freedom fighters from Mozambique, Angola, Zimbabwe, Zambia, South Africa, Namibia were housed in Tanzania. So today, I found a precious moment to say thank you, Tanzania. You are great people with a benevolent African spirit. We are commissioning one of Malawi's important crops. Tobacco is a strategic crop in Malawi. My government is committed to promoting the tobacco industry. Last year, I committed that we finalize the tobacco industry bill and make it law. Today, we now have the Tobacco Industry Act. This law will keep us all happy, will protect our farmers and investors alike. I promise to reform the tobacco industry, and we are reforming this industry. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. I promise to do what I do, and I always do what I promise. I want to urge the Tobacco Control Commission to implement this act with speed. Above all, let us protect our farmers. I don't want to hear that growers are being overcharged by service providers. That is no longer acceptable. And let me make one more announcement. From today, we are removing withholding tax for smallholder tobacco growers selling 10 bales each and below. These are the farmers who sell their tobacco in clubs, but I want each smallholder farmer to benefit. I want to see our farmers taking home more. I also want to see farmers get fair prices for their products. At the beginning, we are agreeing on minimum prices. It works the first week at the opening, but weeks later, prices always go down. That is unfair and unacceptable. Let's pay our farmers fair prices. With these remarks, let me ask my brother, John, to officially commission this year's marketing season. Thank you. God bless Malawi. No? Oh, okay. All right.
To the visiting President John Pombe Magufuli.
Tsono chomwe Arthur Peter Mutharika angotsiriza kulankhula za athu omwe.
Ayankhula mtsogoleri wa dziko lino, chifukwa ndithu walengezapo zinthu zingapo zomwe ndi zofunika kwambiri kwa alimi mdziko muno. Ndipo zochitika kuno zikadalipo, ndipo pali magulu osiyanasiyana amene akonzedwa amene ndithu titi tionenso kutsogoloko. Posachedwa pa tikhale tikumva ndithu mtsogoleri wa dziko la Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amene akhale ndithu akulankhula pano nayenso, maka kutsegulira mwa ndithu kwa mtsogoleri amene mtsogoleri wa dziko lino kuti malonda a fodya ndi kuti dziko lino la Malawi limadalira kwambiri malonda amenewa pofuna kuti lipeze ndalama zija zakunja, mchingereza amati main forex earner, kuti ife timadalira kwambiri malonda amenewa ndithu a fodya. Atachite kuti dziko lino lipitirize ndithu kupita patsogolo ndi malonda amenewa. Ndiye akuluakulu onse adayimirira kale pomwe mtsogoleri wa dziko lino amapereka ndithu mphatso yake kwa mlendo wolemekezeka ameneyo omwe wafika mdziko muno, ndipo akuyembekezeka kunyamuka akangotsiriza ndithu mwambo uno lero kubwereka kwawo ndithu ku Tanzania.
Tanzania ndi Malawi. Malawi tinyadire. Ife tinyadire Tanzania ndi Malawi wetagwirizana. Malawi tinyadire ife. Ife tinyadire Tanzania ndi Malawi ifeyo tagwirizana. Tagwirizana. Tanzania ndi Malawi. Ali tagwirizana. Tagwirizana. Tanzania ndi Malawi, Tanzania ndi Malawi tagwirizana.
Malawi oye! Malawi oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji mai? Zikomo kwambiri. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, let me admit that today I'm going to deliver my speech in Swahili so that because of the close link between the two countries, Tanzania and Malawi, I'm sure everything will go nice. And it's my hope that the translator is there. So now I'm starting. Mheshimiwa Profesa Arthur Peter Mutharika, Rais wa Jamhuri ya Malawi, pamoja na Mama Gertrude Mutharika.
Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, and Madam Gertrude Mutharika.
Waheshimiwa viongozi wengine mlioko wa serikali zetu mbili kutoka Malawi na Tanzania.
Honorable leaders here present from our both governments, Malawi and Tanzania.
Waheshimiwa wageni waalikwa wenzangu,
Honorable invited guests,
ndugu wadau wa zao la tumbaku,
tobacco stakeholders,
wananchi wa Malawi, mabibi na mabwana.
people of Malawi, ladies and gentlemen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Profesa Mutharika kwa kunialika kwenye hafla hii ya uzinduzi wa msimu wa mazao ya tumbaku nchini Malawi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
First and foremost, I wish to seize this opportunity to express my profound gratitude to my brother, Professor Mutharika, President of Malawi, for extending invitation for me to be part of this important event of official opening of the tobacco marketing season in Malawi.
Jana nilikueleza kuwa umenipa heshima kubwa kunialika wakati ukiwa kwenye kipindi kigumu cha kampeni za uchaguzi.
Yesterday, I expressed my appreciation for extending your kind invitation to invite me to visit your country during this difficult period of electoral campaigns.
Kama hiyo haitoshi, umeona leo nialike kwenye kituo hiki.
Occasion of the official opening. Thank you so much.
Mheshimiwa Rais, tumbaku ni zao muhimu sana nchini Malawi, linachangia takriban asilimia 80 ya ajira, asilimia 60 ya fedha za kigeni na asilimia 37 ya pato la taifa.
Mr. President, tobacco is a very important crop in Malawi because it contributes 8% of employment opportunities, 60% of foreign exchange, 77% to the national income.
37.
37% to the national income.
Napenda niseme kuwa tumbaku sio kwamba ni muhimu tu hapa kwenu, lakini hata kwetu Tanzania ni muhimu pia.
I would just like to say that tobacco is not only important in Malawi, but it is important also in our country, in Tanzania.
Ni miongoni mwa mazao yenye kutupatia fedha nyingi za kigeni. Kwa miaka 5 iliyopita, kuanzia mwaka 2014, tumbaku imetuingizia dola za Kimarekani bilioni 1.333.
Tobacco is one of the crops that earns us a lot of foreign exchange. For the past 5 years, since 2014, it earned us 1.33 billion USD.
Hivyo basi tumefurahi sana kualikwa kwenye tukio hili na nakushukuru tena Mheshimiwa Rais, na napenda kuipongeza serikali na wananchi wa Malawi kwa kuanzisha utaratibu huu wa kuwa na siku ya uzinduzi wa msimu wa mauzo ya tumbaku. Hongereni sana Malawi.
As such, we are very contented to be part of this important event. I also would like to commend Mr. President and to commend the people of Malawi and the government for initiating this arrangement of having a special day for the official opening of the tobacco season in Malawi. Congratulations.
Mheshimiwa Rais Mutharika, waheshimiwa viongozi mlioko, mabibi na mabwana, uchumi wa nchi nyingi za Afrika zikiwemo nchi zetu mbili, Tanzania na Malawi, unategemea sekta ya kilimo. Kilimo kinaongoza kwa kuchangia kwenye pato la taifa na zaidi ya nusu ya watu barani Afrika wa
Mr. President, honorable leaders, ladies and gentlemen, the economy of Africa, of most countries in Africa, including our two countries, is dependent on agriculture. Agriculture contributes to the national income for our countries, and half of the people of the African continent are employed in the agricultural sector. In Tanzania, agriculture is important as it is in other countries in the African continent.
Kwetu Tanzania kilimo na kutoa fursa ya ajira kwa takriban asilimia 70 ya wananchi wetu. Nimeambiwa hapa Malawi ni asilimia 85, na zaidi ya hapo nchini Tanzania sekta ya kilimo inatupatia asilimia 60 ya malighafi za viwandani, inachangia asilimia 30 ya pato la taifa na pia kutupatia takriban asilimia 25 ya fedha za kigeni.
In Tanzania, agriculture assures food security for 100% and avails employment opportunities for 70. And I'm informed here in Malawi, it avails employment opportunities for 85%. Most importantly, in Tanzania, the agricultural sector, it assures us 60% of the raw materials for our industries, and it contributes 30% to the national income. But also, it gives us 20% of the foreign exchange.
Hii yote inathibitisha kuwa kilimo ni sekta nyeti muhimu sana barani Afrika.
All this brings the evidence that agriculture is an important sector in the African continent.
Pamoja na ukweli huo, sekta hii inakabiliwa na changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto zinazokabili sekta ya kilimo barani Afrika ni matumizi madogo ya pembejeo, mbinu na zana za kisasa za kilimo. Wakulima wetu wengi hawatumii mbinu za kisasa na matumizi ya mbegu bora na mbolea nayo ni kidogo.
Despite this fact, this sector is encountering many challenges.
One of the challenges include the lack of agricultural inputs, poor agricultural practices and poor technologies, and most of our farmers don't use modern technology and don't use improved varieties. Also, most of our farmers, they use the hand hoe.
Sambamba na hayo, kuna changamoto ya ukosefu wa mitaji ili kuwawezesha wakulima wetu kukuza shughuli zao, na hali kadhalika ukosefu wa miundombinu ya kutunzia mazao, hali ambayo inasababisha takriban asilimia 40 ya mazao kuharibika baada ya kuvunwa. Changamoto nyingine ni utegemezi wa mvua.
Also, another important challenge in the same vein is the lack of capital. And another problem is the poor infrastructure for agricultural crop storage, which contributes to 40% of post-harvest loss. And another challenge also is over-dependence on rainfall.
Kutokana na changamoto hizi, uzalishaji umebaki kuwa mdogo, maskini. Hivyo basi nchi zetu za Afrika hazina budi kushughulikia changamoto hizo ili kukuza sekta hii na kukifanya kilimo kuwa na
Challenges. Agricultural productivity has continued to remain low and our farmers remain poor. As such, African countries must undertake measures to face these challenges in order to promote this sector and to make agriculture more productive.
Na katika hili, ndugu zangu, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Mutharika pamoja na serikali yako kwa mageuzi unayoyafanya kwenye sekta ya kilimo, ikiwemo kutekeleza mpango wa Green Belt Initiative unaolenga kuongeza eneo la kilimo cha umwagiliaji hadi kufikia hekta milioni 1. Hongera sana Rais, hongera sana wananchi wa Malawi. Mimi kwenu pia.
And in this connection, I wish to commend His Excellency and his government agricultural sector, including the implementation of the Green Belt Initiative, which aims at extending the agricultural land up to 1 million hectare. I commend the President. Congratulations for that.
Na ndiyo maana nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, nimekuja na mawaziri wangu kutoka Tanzania ili na wao wakakati na kupesti kwa kazi nzuri mnayoifanya hapa Malawi.
That's why, Mr. President, I want to assure that I brought my ministers so that they can learn from you by cutting and pasting your good practice here and use them in Tanzania.
Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, ukiachilia mbali changamoto hizo nilizozitaja, ipo changamoto nyingine kubwa yenye kuikabili sekta ya kilimo barani Afrika, nayo inahusu ukosefu wa masoko ya uhakika ya mazao.
Despite the pointed out challenges, there is one major challenge that is facing agriculture in the African continent, which is lack of reliable markets for our crops.
Na hii kimsingi inatokana na nchi zetu kutegemea masoko ya kimataifa ambako bei hazitabiriki. Leo zinapanda, kesho zinashuka. Wanunuzi wanapanga wanavyotaka. Mwaka juzi Tanzania tulipata shida sana kuuza tumbaku yetu kwa sababu ya bei. Lakini tatizo hili pia linachangiwa zaidi na nchi zetu kutokuwa na viwanda vya kusindika mazao.
And contributed by the fact that we are more where the prices are very volatile and fluctuational. They change day after day, and the merchants and buyers, they set prices as they wish. In Tanzania, I remember the year before last year, we faced the same challenge in selling our tobacco because of price fluctuation. And this problem is contributed to a significant part by lack of industries for crop processing.
Endapo tungekuwa na viwanda vya kutosha vya usindikaji, tusingehangaika kutafuta masoko na hata wakulima wetu wangepata bei nzuri.
If we had enough processing industries, we could not suffer in searching for markets. Even our farmers would get assured of better prices.
Hivyo basi hatuna budi kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya ustawi wa sekta ya viwanda kwenye nchi zetu. Nafahamu mathalani kwenye SADC tunao mkakati wa kukuza sekta ya viwanda. Hatuna budi kushirikiana kuutekeleza mkakati huo. Viwanda pia vina faida nyingi. Kwanza, vitatusaidia kupunguza upotevu wa mazao, maana sigara inadumu muda mrefu kuliko jani la tumbaku. Pili, vinasaidia kuongeza thamani ya mazao. Nafahamu msimu uliopita tumbaku iliwaingizia Malawi takriban dola za Marekani milioni 300. Hongereni sana.
Therefore, it is imperative for us to build a conducive environment for the industrial sector to flourish in our countries. I understand, for instance, in the SADC region, we have our strategy for industrial promotion. So we should work together in the implementation of such a strategy, because industries have many benefits. One of the benefits include the reduction of post-harvest loss, because we understand, for instance, cigarette can last longer than a tobacco leaf. And secondly, this will help us. I understand for the tobacco
Kama ingesindikwa na kutengenezwa sigara hapa hapa Malawi, ingewaingizia fedha nyingi zaidi. Tatu na muhimu zaidi ni kwamba viwanda vinatoa fursa nyingi za ajira kwa kuuza mazao ghafi nje ya nchi. Maana yake tunazipeleka nje ajira za Watanzania pamoja na ajira za Wamalawi.
If all the tobacco produced in Malawi were processed in Malawi to the final product, it would earn this country more money than it did. And thirdly, and most importantly, is that industries produce employment opportunities. For instance, if we decide to sell our crops as raw materials to other countries, that means that we export our employment opportunities to those countries.
Magufuli aye aye ya ife takulandirani aye ya ndi manja awiri aye ya kuno ku Malawi aye ya ali moni mona bwana, moni mona bwana, ife takulandirani ndi manja awiri, mukhale omasuka kuno ku Malawi. Eni moni mona bwana aye yaulere.
Zikomo kwambiri. Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi wote, tupo hapa kuzindua msimu wa mauzo ya tumbaku. Hata hivyo, kabla sijatekeleza jukumu hilo, napenda nirudie tena kuipongeza serikali ya Malawi kwa kuanzisha utaratibu huu mzuri wa ununuzi wa zao hili muhimu la tumbaku. Nimeambiwa kuwa serikali imeweka bei elekezi na kuna njia mbili za ununuzi, kwa njia ya mkataba au mnada. Huu ni utaratibu mzuri. Niwaombe wanunuzi, licha ya kwamba serikali imeweka bei elekezi, msisite kununua kwa bei iliyo ya juu ili kuwapa motisha wa Malawi hawa ambao ni wakulima wazuri wa zao la tumbaku. Niwaombe pia wakulima kuzingatia ubora na msichafue kwa lengo la kuongeza uzito.
Mr. President, ladies and gentlemen, we are here to season. Even though before I accomplish my task, I would like to reiterate my congratulations to the government of Malawi for initiating this arrangement. Important and beneficial to the farmers. I have been informed that to purchase the tobacco through the auctions. This is a good arrangement to government. Don't hesitate to propose better prices To the farmers so that you can motivate them to produce more and to raise their income and their livelihoods.
Naipongeza pia serikali ya Malawi kwa kuendeleza kilimo cha mazao mengine ya biashara ikiwemo chai, pamba, kahawa, miwa na kadhalika. Hili ni jambo zuri kwa kuwa sio vizuri sana kutegemea zao moja, na hasa katika kipindi hiki ambacho zao la tumbaku linakumbana na upinzani mkubwa. Kwa hivyo, ingawa bado nawahimiza wananchi wa Malawi kuendelea kulima tumbaku, maana wavuta sigara bado wapo wengi na wengine wanaendelea kuzaliwa. Msisahau kulima mazao mengine yakiwemo mazao ya chakula. Na nimefurahi kwa hapa Malawi mnalima mahindi sana. Niliona wakati nakuja katika mji huu Lilongwe, kila mahali pamelimwa mahindi. Hongereni sana watu wa Malawi kwa ukulima uzuri.
I also wish to commend the government of Malawi for promoting the production of other crops apart from tobacco. These crops include coffee, cotton, sugarcane, etc. This is an important strategy, especially during this period where tobacco is facing some opposition internationally. As such, I want to encourage the people of Malawi to continue to produce tobacco because we still have many smokers, and I'm very sure that some of the smokers are being born today. But I insist that you should not forget to produce other crops, including food crops. On my way to this city, I found so many farms, people are producing maize. You are doing a commendable job.
Siku hizi mazao ya chakula ni biashara nzuri. Nchi zetu za Afrika kwa wastani za Marekani bilioni 35, na soko la chakula barani Afrika, yani food market, hivi sasa lina thamani ya dola za Marekani bilioni 300 na inakadiriwa litafikia dola za Marekani trilioni 1 mwaka 2030 kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Hii ni fursa nzuri ya biashara, na katika hilo nafahamu kuwa mwaka huu Malawi ina upungufu kidogo wa chakula. Sisi Tanzania tumezalisha chakula kingi kidogo, hivyo tunawakaribisha kuja kununua.
Nowadays, contrary to the traditional conception, what we used to call food crops are now good commercial crops. In Africa, the average amount of food that we import from abroad, it is 35 billion USD, and the food market in Africa is estimated at 300 billion USD. And it is expected to rise to 1 trillion USD by the year 2030, according to the World Bank. This is a good opportunity for us to undertake business. And in this connection, I understand that in Malawi, you might experience some shortage of food, but in Tanzania, I also expect to have some surplus. So we invite you to come and buy food from Tanzania.
Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, sambamba na hayo, leo nahitimisha ziara yangu nchini Malawi. Ninafahamu tarehe 21 Mei mtafanya uchaguzi mkuu. Napenda nitumie fursa hii kuwatakia wananchi wote wa Malawi uchaguzi mkuu mwema, uwe wa amani na utulivu, ili kama ilivyo kawaida yenu watu wa Malawi muweze kuidhihirishia dunia kuwa demokrasia imeota mizizi nchini Malawi na barani Afrika.
In your general elections, I would like to seize this opportunity to appeal to the people of Malawi to conduct a successful election. Let it be peaceful and let there be tranquility, as just been the tradition in Malawi. This will help to demonstrate to the world that democracy is deeply rooted in Malawi, but also in Africa in general.
Mwisho kabisa, napenda kurudia tena kukushukuru sana Mheshimiwa Rais Mutharika kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa msimu wa tumbaku. Aidha, nashukuru sana kunialika kutembelea nchini kwako. Ninawashukuru sana wananchi wa Malawi kwa makaribisho mazuri sana. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Malawi,
Last but not the least, I would like to reiterate my gratitude to you, Mr. President, for extending the invitation to this auspicious event of the official opening of the tobacco marketing season. I wish also to express my gratitude for inviting me to visit your great country. I want also to thank the government and the people of Malawi for the warm welcome accorded to us since we arrived. People are happy, and we could see that people are warm and kind. We are very grateful for that.
Nataka kuwahakikishia na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania ni ndugu zako na tutaendelea kuwa ndugu wa Malawi. Imekuwa hivyo kwa miaka mingi. It is of historical backgrounds. We have been together. My visit here is going to cement this good relationship which have been existing between the two countries. Na ndiyo maana hata leo mtaona kuna Watanzania hapo wamejaa kuja kuwasupport ndugu zao wa Malawi. Ninaomba hii spirit ya undugu kati ya Malawi na Tanzania iendelee kudumu na Mungu aendelee kutulinda na kututunza. Nataka kuwathibitishia kwamba katika maisha yetu yote sisi Tanzania tumekuwa na viongozi wengine ambao wameoriginate kutoka Malawi, na tunajua pia hata hapa wapo wengine kutoka Tanzania, na katika mipaka yetu watu wanafanya biashara vizuri. Hata marriage, mtu unaweza ukampenda wa Malawi, hakuna tatizo, kwa sababu wanapendana vizuri.
I would also
Na huo ndio undugu tunatakiwa tuhudumishe katika maisha yetu yote. Asanteni sana ndugu zangu wa Malawi kwa makaribisho mazuri.
I want just to point out that today you can see that there is close ties between Tanzania and Malawi. That's why you can see your brothers and sisters from Tanzania are here to support you. I want to encourage that spirit to continue. We have been in this cooperation for many years, and we understand that we have leaders in Tanzania who originate from Malawi, and we have leaders in Malawi who originate from Tanzania. But also between our borders, we have Tanzanians and Malawians working together, doing business.
Each other.
Between the two nations.
Malawi oye! Malawi oye! Mheshimiwa Mutharika oye! Mheshimiwa Tanzania oye! Tumbaku oye! Kilimo oye! Ninawashukuru heshima na taadhima. Sasa natamka ya tumbaku nchini Malawi kwa mwaka 2019 umezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
I thank you.
Zikomo kwambiri. Thank you.
I thank you so much. After these remarks, it's now my singular honor and pleasure to now declare the tobacco marketing season in Malawi for the year 2019 is officially open. I thank you so much for your kind attention.
Asanteni sana, asanteni sana Mheshimiwa Rais. Your Excellency President, thank you very much. Wishing you all the best.
Thank you so much.
Thank you.
Malawi yonse timafuna tere ifeyo. Ifeyo timafuna tere ifeyo. Ifeyo timafuna tere ifeyo. Ife takondwa timafuna tere. Tanzania timafuna tere. Tere, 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 tere ifeyo.
Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tikhale. Thank you very much, Your Excellency Dr. John Pombe Basi. La chimva ayamikira komanso kuyamikira a President athu Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha ntchito yayikulu imene siyanasiyana za ulimi. Due to time constraints, We had a number of traditional dances to showcase, but because of time, we will only have one performance by Amai Apita onse. Ndiye amayi amboma nonse komanso amayi nonse apita muvinira limodzi. So at this point in time, Your Excellency, let me request amayi apita ndi amayi amboma onse kuti alowere limodzi m'bwalomo changu changu, 2 minutes, muyimbe nyimbo. Mungoyimba pomwepo pamene mwakhalapo, pomwe mwayimapo pomwepo ndithu tiyimbira limodzi. Zikomo kwambiri.
Amayi sangalalani, nusangalalani, Magufuli afika lero. Malawi tinyadire, ife tinyadire, Tanzania ndi Malawi tu. Malawi ife tinyadire, Tanzania ndi Malawi wetumeunga, ali tumeungana, tumeungana, Tanzania ndi Malawi, ali tumeungana, tumeungana, Tanzania ndi Malawi. Malawi tinyadire, ife tinyadire, Tanzania ndi Malawi tumeungana. Malawi tinyadire, ife tinyadire, Tanzania ndi Malawi wetumeunga, ali tumeungana, tumeungana iwe, Tanzania ndi Malawi, ali tumeungana, tumeungana, Tanzania ndi Malawi, Malawi tinyadire, Malawi Tanzania.
Atsogoleri amwewu ukhale ulendo, chifukwa zonse zoyankhulayankhula zomwe zidakonzedwa pano zatha, ndipo la anthu kuvina ndithu ndi khwimbi la anthu lomwe labwera pano, anthu a mdziko la Tanzania komanso akuno dziko lino, Professor Gertrude Mutharika ndi mayi wa dziko la Tanzania, Mama Janet Magufuli, nawonso kulowa m'bwalomo kuvina ndithu ndi amayi omwe akuvina m'bwalomu. Kuli amayi aboma, amayi achipani cholamula cha Democratic.